Wapenzi na watazamaji wa The Kims Online TV, niko na Moz Media, niko na Waweru, na the reason tunafanya this interview na Kiswahili ni wale watu tuna host hapa sio kitu ya Ukambani tu peke yake, ni kitu ambacho lazima kifikie kila mtu, so that's why tunaifanya na Kiswahili. So we have Meshack Mwengei hapa na tuko na mgeni wetu, so atakuwa anatuelezea ile sababu ambayo yeye yuko hapa. Mwengei.
Naitwa Meshack Mwengei and hapa tuko Mama Lucy. Kuna huyu mama mwenye anaitwa Eunice mwenye niliitwa, actually someone alitutaga kwa Facebook, akasema kuna mama alidischargiwa hapa na ako depressed. Hiyo ndio word niliona juu alishindwa kutoka, ako na bill na ameshindwa kuilipa, so akatuambia tukuje tumsaidie. So that's why we are here. Tumelipa bili yake na tumeprocess. In the next few minutes ataenda achukue mtoto atoke.
Wacha tupige story naye. Mama, habari yako?
Mzuri.
Wewe ndo tunakuita nani?
Naitwa Eunice Wangechi Kiarie. Yeah.
Umekuwa Mama Lucy, hebu tuelezee vipi ulijipata aje Mama Lucy, ama umekuwa na shida gani ndio ukajipata hapa hospitalini?
Okay, mi nilikuja hapa Mama Lucy kujifungua. Nilikuwa mjamzito, nikakuja hapa on 12th of July. Ndio nilikuja kujifungua, but after kujifungua nilikuwa na shida ya roho ya ambayo nimekuwa nayo kutoka last year April. Nilijaribu kutreatiwa but juu ya kukosa kifedha sikuwa nimepata matibabu. So hiyo ndio ilinifungia hapa kwa muda nikichunguzwa na madaktari ndio wajue vile nitasaidika. But all through after that bado nikashikwa na shida ingine ya constipation ambayo ilinisukuma for 2 weeks bado nikitreatiwa, nikitibiwa na madaktari hapa na pale, na ndio ilifanya hata nikakuwa nimekaa sana mpaka bili ikakuja juu zaidi kuliko vile nilikuwa natarajia.
Kama muda wa miezi mingapi ukiwa hapo hospitalini?
Kutibiwa nilitibiwa kwa muda wa wiki 3, but nikapewa discharge on 1st August, na all that time nimekuwa discharged in juu ya kukosa bill. Yeah.
Kwani bili ilikuwa kama ya shilingi ngapi?
Ilikuwa shilingi 50,000, karibu 51,000.
Labda wale watu wa karibu na wewe ilikuwa vipi? Hawaku kusupport ama ulikuwa unafanya kazi?
Mi sikuwa nafanya kazi yoyote, manake wakati nimekuwa mjamzito nimekuwa tu mgonjwa all through from miezi 4, nimekuwa tu mgonjwa hapa na pale. So nilikuwa nafanya kazi nilikuwa nafanya, nilikuwa nimeajiriwa nikaacha, nikaendelea tu kukaa penye nilikuwa nafanyia kazi, nikapewa na mwenye nyumba nikae tu mpaka nijifungue juu hata yeye alielewa shida nilikuwa nayo. So sikuwa nafanya kazi, nilikuwa nafanya vibarua tu hapa na pale.
Umekuwa mjamzito, baba mtoto yuko wapi?
Alitoweka tu wakati tu nilipata mimba, alitoweka, sikujua mahali alienda.
Ilifikia vipi mpaka ukamreach out Meshack Mwengei?
Okay, kupatana na Meshack ilikuwa through a friend. Tulipatana naye pia nikimwomba usaidizi, akaniambia
I think ndio huyo. Are you Esther? Are you Esther? Karibu. Kaa hapo karibu.
Nikakutana na yeye nikamwelezea shida zangu na amekuwa aking'ang'ana sana vile nitasaidika. Ndio at last akaniambia amepatana na Meshack na ndio akaniconnect na yeye. Meshack akasema atakuja anilipie bill nitoke huko.
Nikirudi kwako Mr. Meshack Mwengei, the CEO Mwengei Foundation, tunaona kazi ushaianza tayari na tunajua you have an event ya kulaunch the initiative ama the foundation. Kuna mtu atajiuliza kwa nini umefocus sana na other tribes na sio Ukambani, of which wewe tunakujua wewe kama mtu wa Ukambani.
Wacha nisikuwe focus na Ukambani peke yake. Hapa ni kusaidia binadamu na unaweza pata kesi kama sasa mimi kesi yenye nimepata kesi yenye si ya Ukambani, na ukisikia mama amekuwa akitaka usaidizi, nikikataa kumsaidia, nikingoja nisaidie Mkamba, nitakuwa nakosea. Mi nitakuwa nasaidia mtu yoyote mwenye Na niko na uwezo wa kumsaidia kwa sababu Mwengei Foundation haiko Ukambani peke yake, iko Kenya mzima. Kwa hivyo si ati sitakuwa tribalic ati nitasimama na Mkamba peke yake. Hapana, itasimama na mtu yote Kenya mwenye tunaona tunaweza msaidia.
Mama amesaidika, ametoka hospitalini. Kuna bills ambazo lazima mtoto akule, lazima avae. Wewe kama Meshack Mwengei, mipango iko namna gani?
Sitaki kusema foundation yangu itakuwa after kutoa hospitali inafuatilia. Nikijaribu kusema hivyo nitakuwa nakosea, kwa sababu mimi nataka tu kuwa na rescue. Either ni kurescue kwa hospitali ama nilipe utibiwe. Hiyo mambo ingine, na kama kabisa tutakuwa tunaangalia kama issue yako ni issue inaendelea, si issue inaishi saa hiyo. Tutakuwa tunakulipia NHIF, tunakulipia kama miezi 3, wewe unaendelea at least hiyo shida baadaye unaendelea kufanya nini, unafuatilia usaidizi kutoka hapo. But after hii sisemi nitakuwa na facilitate, but definitely tutapatia mama kitu kidogo yenye ataenda aende at least aanze nayo, anunue chakula nayo. We have to do that. Yes.
Meshack amekusaidia, umetoka hospitalini.
Ndio.
So far so good. Matibabu umefikisha wapi?
Okay. Matibabu yangu upande wa moyo sikutibiwa juu walikuwa wanataka pesa cash ambazo sikuwa nazo. So bado ile shida ya moyo haijajulikana vizuri juu ilikuwa inafaa kuchunguzwa kwa kini zaidi, kwa nini zaidi, yani ilikuwa inafaa kuchunguzwa zaidi ndio waweze kujua ni nini, maanake moyo ulikuwa unafura, saa zingine nalemewa kupumua kabisa, saa zingine naganda mwili, so hiyo ndio ilikuwa inafanya wanichunguze zaidi. But kulingana na vile waliniambia wanataka pesa cash, sikuwa na msaidizi yeyote, mi sina familia hapa Nairobi, familia yangu iko mbali, ilhali pia hawana uwezo na mambo zingine mingi ambazo siwezi shida nikisema hapa. Na hiyo ndio ilisababisha nikalemewa. So shida ya moyo bado iko, sijatibiwa bado. So niliwaambia nitatibiwa baadaye after nimetoka hapa.
Mtoto ana kama miezi mingapi?
Mtoto wangu ana wiki 7 sasa.
Oh.
Yeah.
Okay.
Leo ndo anafikisha wiki 7.
Okay. Uko na message gani kwa Meshack Mwengei Foundation?
Okay, kitu nitamwambia ni mwanzo ni kushukuru Mungu na nimshukuru pia kwa kukubali kutumika na Mungu na kukubali wito wa Mungu mwenyewe. Tena nimwombee Mungu ambariki na amzidishie zaidi. Kabisa kabisa nimeshukuru. Mi moyo wangu hata kama sina machozi kwa macho, moyo wangu una machozi na si machozi ya huzuni, ni furaha zaidi. Manake amenirescue mahali nilikuwa nimelemewa kabisa. Already nilikuwa depressed, hata Esther naweza sema nimeishi kumsumbua nikimwambia niko depressed kabisa. Mpaka hata kuna siku nimemwandikia message na akaniambia hapana Eunice. Nilimwambia mimi mahali imefika hata naweza acha huyu mtoto hapa juu. Naona kama ni yeye ndio anafanya niteseke hivi vyote. Akaniambia hapana, usimwache, wewe vumilia tu. Siku ya Mungu ikifika, imefika. Na ndio hii imefika leo. At last mi nitaenda nyumbani na mtoto wangu na nashukuru sana. Bwana Meshack, Mungu akubariki na akuzidishie. Kazi unayofanya ni kazi nzuri na Mungu ataprovide kwa kila njia na kila hali, na nakuombea mema, uzidi kufanya kazi njema na kushikilia wale ambao hawajiwezi. Hiyo ni kazi nzuri na najua Mungu hatawahi kuachilia.
Meshack, you have an event. Ongelesha.
Niko na event tarehe 9 mwezi wa 11 yetu tutakuwa tuna launch hii foundation sasa, ndio tuingie ground vizuri. So wacha nikaribishe kila mtu, tutakuwa pale Syokimau, Galas Garden, tarehe 9 mwezi wa 11. Kabla tumalize, nataka tuongee na ule msichana. Huyo amenitafuta sana na kwa bidii.
Kuja tusalimie.
Ametutafuta sana, huyo ndiye ameng'ang'ania Esther mpaka leo.
Pita hii side.
Kuja hapa.
Kaa hapo hapo na Mwenge. Yes, habari yako?
Nzuri sana.
Wewe ndo tunakuita nani?
Esther James.
Mr. James.
Yes.
Wewe ndo ulituma mama kwa Mwenge ama wewe ndo ulitafuta Mwenge?
Mimi ndiye nilitafuta Mwenge. Yes.
Finally, Ulipeleka ujumbe kwa Meshack Mwengei Foundation. So far so good. Tunaona achievements, tunaona matunda. What do you have to say about that?
I'm very happy. Meshack Mwengei, sijui niseme nini. Acha Mungu tu akulipe. I'm very happy because finally a stranger has become my friend. Na furaha yangu ni kuona akismile. Na nilikuwa naumika sana kwa moyo wakati ananiambia anataka kuacha mtoto atoroke sababu ya bill. But I thank God for Meshack. Meshack, nimekusumbua sana na simu, but thank you so much.
Una bidii.
Thank you.
Una bidii na pia you are patient.
Yeah. Yeah, nimetia hiyo bidii sababu ya huyu mama. Ni mama mwenye sikuwahi mjua, but hii shida imefanya nimjue, and I'm very happy for her and I wish her the best. Hata Meshack Mwengei, Mungu akubariki kabisa na akupanulie mipaka yako. Yeah, I'm the happiest.
Wow.
Yes.
Tukimalizia mama, uko na ujumbe gani kwa wale wamama wengine ambao labda wanapitia hiki ambacho wewe umeweza kukipitia?
Okay. Mi kitu naeza ambia mtu ni usi give up. At last mi nilikuwa nime lose hope kabisa na nikaona mimi sasa maisha yangu ni hapa tu. Juu hata wakati nilikuwa nasumbuka sana, mi kitu ilikuwa inanisumbua, ilikuwa imefika mahali naona sasa hapa ndio itakuwa nyumbani. But mwishowe nimejua Mungu, hakuna kitu Mungu haezi fanya na hakuna mtu ambaye Mungu haezi tumia. Esther si ati namjua sana, tulipatana pia nikiwa na shida, nikamwomba usaidizi through Facebook. Si ati ni kujuana tunajuana ile sana, but amekuwa rafiki yangu.
Mlipatana Facebook?
Yes.
Amekuwa rafiki yangu wa karibu.
Na nani alikuwa anakufacilitate hapa ama hapa mtumiangi pesa?
Tunatumianga ndio sasa Esther ndio nimekuwa nikisumbua sana.
Hiyo vazi ni ya hapa kwa hospitali.
Hii ni hapa hospitali.
Hebu fungua hiyo jacket.
Hiyo ni uniform ya
Ama atoe ni uniform. Hii ndio wanavaa.
Hii ni uniform ya hospitali. Yeah. Maternity ward.
Chukua hiyo.
Kwa hivyo Esther ndo amekuwa akikusaidia hapa kule hapa kule.
Huyu ndiye amekuwa kama mzazi wangu hapa.
Yeah, the first time sasa tulipatana huko.
Nikikosa kitu, kitu ya kwanza napigianga Esther, namwambia Esther sina diaper.
Kuna siku uliniambia ulitumia 40 bob.
Esther sina dawa.
Yeah, akiwa
Kuna siku hiyo kitu ilinitouch.
Yeye ndio nasumbuanga.
Kuna siku alimtumia 40 bob.
40 bob anunue Pampers. Sasa kwa vile alitext kwa platform yangu alikuwa anasema asaidiwa kwa Mama Lucy hata hana Pampers.
Yeah.
Sasa si ndio mara ya kwanza nikakuja nikamletea Pampers ile dogo. Then within some days akasema kuna dawa ameandikiwa. Alikuwa na shida ya kwenda haja kubwa, alikuwa na complication na ikamsumbua for almost 2 week na hana hiyo dawa, na mimi sikuwa na pesa. Sasa time yenye nilipata kitu 400 ndio nikaenda kwa daktari nikamuuliza hii medicine ni pesa ngapi? Akaniambia 350. Nilitoka tu job nikapita nikachukua dawa nikaletea Eunice. Nikamwambia tu pelekea daktari akuweke at least hiyo shida ya kwenda haja ipungue. Na nimekuwa tu nikimshughulikia, akiniambia hana pesa, siku ingine akasema hana Pampers. Nilimtumia 40 bob huyu. Nikamwambia tu nunua. Si eti mimi niko na uwezo but niko na hiyo roho ya kusimama na watu wenye wako na shida. Na nimefurahia sana hii issue imeenda through. Hata kwa page yangu amekuwa akiniuliza Eunice ametoka hosi, nashindwa nitawaambia aje. Naye boss hapa ako very busy. Sasa nashindwa nawaambia aje, but I'm the happiest today.
Wow.
Yeah.
Tukimalizia Eunice, in the next few minutes utakuwa unatoka hapo hospitali.
Yeah.
Unaenda wapi after hapa?
Okay, nikitoka hapa nitarudi tu mahali nilikuwa naishi, although acha niseme sio kwangu. Nilisaidiwa na mtu wakati niligonjeka, akaniachia nyumba ambayo alikuwa anafanyia kazi, ni ya familia zao. So alikuwa analipa rent, but ilifika mahali akalemewa pia yeye. Lakini aliniambia vile nimejifungua atanipea one month, then nikuwe nimejipanga. Yeah. So nikitoka hapa nitaenda tu huko, nikae maybe for the next one month tu. Yeah. Nikuwe nikitafuta na kitu ingine ya kufanya.
Labda watu husema mtoto huzaliwa na occasion. Labda kama mtoto ni kijana ama kama ni msichana, labda utamuita jina la Mwengei ama inaendelea kama inakuanga ama ashapewa jina tayari.
Ama tayari ashapewa jina?
Mtoto sijampa jina.
Acha mtoto ampatie jina yake.
Bado unafikiria? Okay,
Mpatie mtoto jina ya kwenu.
Eunice, tukimalizia, kuna mtoto atawatch hii story na itamtouch.
Yeah.
Unaweza labda ukawaachia namba zako za simu, labda kuna mtu anataka kununulia mtoto maziwa, kuna mtu anataka kununulia mtoto Pampers, labda kuna mtu ako na job anaweza kukuitia tu at least uka keep maisha. Unaweza ukapatia namba zako.
Okay, kwa mtu yeyote anaweza taka kunisaidia ama hata kuniitia kazi, mi hata mkinipea kazi ya nyumba, bora mtu anipee na mtoto nitafanya tu. My number ni 0715 494 815.
Rudia.
0715 494 815. Eunice Wangechi.
Labda wenye watakuwa wanatuma M-Pesa, umesema inaleta jina gani? Maana najua ni wengi wanatazama hii video na lazima watafanya kitu.
Okay, jina italeta Eunice Wangechi Kiarie.
Okay.
Yeah.
Wow. Mwenge, do you have something to add on that?
I think I'm okay. Tumeshukuru na nyinyi pia mmefanya vizuri kukuja juu mmenishikilia vizuri na hii foundation si yangu, ni ya kila mtu, na watu wenye wanaweza support Mwengei Foundation wamekaribishwa, they are welcome. Yeah.
Wow. Na kama labda mtu ako na shida, labda anaweza kukureach out ama wewe ndo utakuwa una choose zile?
Watu sasa, huyu alitafuta Facebook, niko na platform ya Facebook, yeah.
Okay. So wanaweza wakakureach out.
Wanaweza reach out kwa Facebook.
Okay. So guys, that's enough for today. Bye bye.